Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu kwenye awamu ya Kiswahili ya CitizenExtra. Bila shaka tutakuwa nayo kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 tukichanganua maswali mbalimbali. Basi mchana wa leo baadhi ya taarifa ambazo tunafuatilia ni kwamba mahakama yasikiza kesi iliyokuwa imewasilishwa na muungano wa NASA dhidi ya zabuni iliyopewa kampuni ya Al Ghurair huko Dubai ya kuchapisha makaratasi ya kupiga kura. Alafu vile vile Jubilee inatarajiwa kuweza kuuza sera zake leo katika eneo la Kitui na Ukambani kote kabisa. Kwa hivyo tutaweza kusikia mawili matatu kutoka upande huo tukiwa na mwanahabari wetu Jamleck Kamau. Alafu nao vigogo wa NASA nao pia wameweza kutua Migori kuendeleza kampeni zao, bila shaka wakiwa wanatafuta kura za hapa na pale. Na tutakuwa naye ripota wetu Leto akiweza kutueleza ni yapi yanaendelea kufikia sasa. Mbali na hayo ni kwamba vyama pia vimeweza kushutumiwa vikali kuhusiana na uteuzi wa wadhifa waliowasilisha katika tume ya IEBC na ikileta mtafaruku hapa na pale. Tunaye ripota wetu Wanyama ambaye ataweza kutueleza mawili matatu kuhusiana na swala hilo na hisia kabisa kuhusiana na swala la baadhi ya majina ambayo yaliweza kuwasilishwa kwa uteuzi. Mbali na hapo pia kuna washukiwa watano ambao wameweza kutiwa mbaroni kutokana na kueneza semi za chuki. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaweza kukupasha hapo baadaye baadaye. Lakini mbali na hayo mtazamaji, kuna mengine mengi ambayo tunafuatilia kwa hivi sasa. Ikiwa ni kwamba kuna taarifa ambazo zimeweza kutufikia katika chumba cha habari na ni taarifa za tanzia, kwani seneta wa Laikipia Godfrey Gitahi Kariuki ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 78. Jiji Kariuki amefariki akiwa katika hospitali ya Nairobi, na Kariuki amekuwa seneta wa Laikipia tangu mwaka 2013, na Kariuki ni seneta wa 4 kufariki akiwa afisini tangu mwaka 2013. Seneta Kariuki aliwahi kuhudumu kama waziri katika serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta na rais mstaafu Daniel Moi, na aliweza kuingia katika siasa mnamo mwaka 1959 akihudumu kama mbunge wa Laikipia Magharibi mihula kadhaa. Seneta Kariuki alipata shahada ya uzamifu mwaka 2015 katika uhusiano wa kimataifa katika chuo kikuu cha Nairobi. Seneta Kariuki alishindwa katika kura za mchujo za Jubilee na hakuwa akitetea kiti hicho. Na bila shaka tunaombea familia ya Jiji Kariuki na pia tutaweza kuwa na taarifa zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye za saa 1 na saa 3. Kwa hivi sasa mtazamaji, tutaelekea mahakamani ambapo kesi iliyokuwa imewasilishwa na muungano wa NASA dhidi ya zabuni iliyopewa kampuni ya Al Ghurair huko Dubai kuchapisha makaratasi ya kupiga kura ilikuwa inasikizwa. Wacha tusikie kidogo.
For what is clearly a very foolish decision that was made to write the date in stone. It was the wrong decision. Why? Because after the 8th of August, if we do not have the election, Article 134 kicks in. Now, my lords, Article 134 means that government is completely hamstrung. It's completely hamstrung. In fact, the only organ that will be functioning will be, my lords, with respect, the judiciary. The executive will be at half-mast for the reasons that are set out there, and I don't want to waste your time by reading it. Indeed, after the 8th of August, the government is really a caretaker government until the new process of renewing government anticipated by the Constitution kicks in. So I want therefore to suggest that it is such a radical measure in any way to imperil the date of the 8th of August. And I want to say, my lords, before I sit down, That there is no case that has been made out that comes anywhere close to creating such an alarm among rightful thinking members of our society that something so horribly wrong will result from this ballot being printed in the manner that is now going on. In fact, I hope I have demonstrated.
Na bila shaka kama unavyoona ni kwamba kesi inaendelea kusikizwa, kwa hivyo tutaweza kukupasha zaidi hapo baadaye. Lakini nikiingia studio nao wachanganuzi wawili ambao tutakuwa tunazungumza nao mawili matatu. Tunaye Bidii na Agai na pia tunaye Javas Bigambo, wote wakiwa ni wachanganuzi wa masuala ya kisiasa. Na hili swala hili zima, tukianza na hii swala la taarifa ambalo kesi ambayo iko mahakamani, ni kwamba Mkenya kule nje anajiuliza, sawa, kesi iko mahakamani, mnataka kusitishwa kuchapishwa kwa makaratasi, lakini tunafahamu kwamba makaratasi hayajachapishwa. Je, swala hili litaweza kuathiri vipi sisi kuweza kupiga kura tarehe 8 ama matayarisho tarehe 8? Maana pia tunaona kampeni zinakwenda zinaendelea. Javas.
Kesi hii huenda jinsi inavyoendelea na ukiangalia kwamba ni mahakama ambayo inafaa iamue kwamba je, makaratasi haya ya kupiga kura ama njia hiyo ya kutengeneza makaratasi haya ya kupiga kura isitishwe ili kwamba kandarasi hiyo ipeane tena ama kwamba iendelee jinsi ilivyokuwa imepeanwa kandarasi hiyo na IEBC. Na ukiangalia jinsi katiba yetu ya Kenya mpya inavyoeleza ni kwamba uchaguzi kweli ni lazima kikatiba, kisheria ni kwamba uwe tarehe 8 mwezi wa 8. Na changamoto sasa itakuwa ni kwamba je, kutakuwa na kukiuka kwa katiba iwapo kwamba kandarasi hiyo itatupiliwa mbali na iweze kutangazwa tena ama ipeane upya. Na unajua kwamba itachukua muda kufuatana kwa mujibu wa sheria kwamba kupeana kandarasi kama hiyo itachukua muda sana, lazima itangazwe hapa na hata kimataifa ili kwamba shirika ambalo lina ule uwezo liweze kuteuliwa ama kuchaguliwa. Kwa hivyo hapo inafaa kwamba swala hili lisiangaliwe kisiasa tu. Swala hili pia linafaa lipatiwe mtazamo wa kisheria, na pia kama kuna hofu baadhi ya baina ya wanasiasa fulani kwamba pengine kuna jambo fiche katika kutengeneza makaratasi hayo kupiga kura, waweze kueleza bayana kwamba je, jambo lipi hili fiche ambalo lisipotiliwa maanani, pengine kwamba kuna yule ambaye huenda akafaidika, kwa sababu unajua hapo ndipo kuna changamoto haswa kwa wale ambao wamewasilisha kesi mahakamani, muungano huo wa NASA.
Aha. Pengine wacha nitakuleta kwenye swala lingine ambalo nataka kulizungumzia, maanake limeleta utata sana, na tutakuwa pia tunazungumzia hilo swala zima. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la hili kesi ambalo liko mahakamani. Najua hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu ni jambo ambalo liko mahakamani, lakini kimtazamo wako kama mwananchi pia na kama pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, itatuathiri vipi?
Iko kotini. Labda niseme tu ya kuwa kandarasi ilitolewa na ilionekana kana kwamba kandarasi imetolewa na imetolewa na wenye kampuni ni kama wako na uhusiano wa karibu na mmoja wa wagombea hasa wa urais katika nchi ya Kenya, na hapo kukakuwa na kama suspicion, na unaelewa ya kuwa wale ambao wanataka kiti hii na election hii ni election ambayo itagombewa kwa hali ya juu sana. Kwa hivyo hiyo suspicion ndio imefanya wameenda kotini, na mimi naona sio vibaya kwa wao kuenda kotini, lakini wakati ndio mdogo, na vile ambavyo mwenzangu amesema, katiba inasema ni lazima tuende uchaguzini tarehe 8. Sasa ukiangalia hivyo na wakati ni mdogo, unajiuliza je, ni nini itatokea wakati ambapo tutapatiwa uamuzi kama mahakama itasema isitishwe, unashindwa ni vipi tutaendelea. Lakini kwangu mimi naona IEBC pia ilifanya kitu ambacho si kizuri, kwa sababu hiyo kandarasi ilitolewa kwangu mimi kiolela. Wangeweza kutilia maanani wakitoa kandarasi hiyo, kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana ya kuwa wale ambao wanahusishwa na hii kampuni labda wanajuana na wale ambao pia wanataka kugombea Kiti hiki.
Niko na swali tu ambalo ningependa kuuliza, maanake kuna mtazamaji pengine pale nyumbani anasikiza na angalia, japo tutapita kwa haraka sana maanake tuna masuala mengi ya kuzungumzia. Ikiwa kampuni hii kweli ina uhusiano na mtu yoyote yule ambaye anagombea haswa kiti cha urais, umenielewa? Karatasi zinazochapishwa ni majina ambayo yameweza kuwasilishwa na tume ya IEBC, sio? Mtafaruku uko wapi ikiwa ana uhusiano ama anajuana na ambaye anapiga kura? Ni kwamba atachapisha karatasi zingine gushi? Maanake cha ukweli ni kwamba ni kura ambazo zitakazowekwa katika visanduku na vitaweza kuhesabiwa katika vituo mbalimbali, ndio kura ambazo tunaweza kukubali. Sasa ikiwa ana uhusiano na wachapisha makaratasi mengine mengi, tofauti iko wapi? Yaani swala liko, mtafaruku uko wapi? Nadhani Mkenya aliye nyumbani anataka kujua mtafaruku haswa uko wapi.
Mtafaruku, Lulu, ni kuwa katika nchi hii uchaguzi imekuwa na mambo mengi na kuna watu wengi nchini ambao labda wanaonelea kuwa uchaguzi nyingine imeibwa. Kwa hivyo huwezi taka kuenda katika uchaguzi mwingine na ule tashwishi ama ule suspicion. Hiyo
Swala ni kwamba makaratasi yanachapishwa mahali pengine, ama swala ni kura? Kuibiwa kwa kura ni kwamba ni zile kura ambazo watu washapiga, sio?
Swala pia ni kuwa makaratasi yanaweza chapishwa mengi.
Hata ikichapishwa mengi, madam, si
Yeah.
tumesema kwamba tunahesabu kura katika vituo.
Ndio.
Sasa
Kitu kikubwa ni umeenda katika mpira wa dunia, World Cup, alafu ni mchezo wa mwisho, the last game, alafu inaonekana ya kuwa yule ref alikutana na timu ile nyingine jana. Of course hapo tu kutakuwa na tashwishi kubwa sana, na ile timu nyingine haitaweza kuamini ya kuwa hii mchezo itaweza kuamuliwa kwa usawa.
Tashwishi. Haya. Kwa usawa. Haya. Tuachane na masuala hayo, maanake tumesema kama tulivyoweza kusema ni kwamba swala hilo liko mahakamani. Tuangalie swala zima la uteuzi ama majina yaliyoweza kuwasilishwa kwa uteuzi wa viti mbalimbali ambavyo ni kwa kisheria tumeweza tunafahamu ya kwamba kuna wale wabunge ambao wanateuliwa na kuna pia maseneta ambao wanateuliwa na vyama mbalimbali. Na kuna orodha ambayo iliweza kutolewa hapo jana, lakini imeleta mushkil ile hujawahi kuona na mtafaruku. Nataka tuungane na ripota wetu Mwanzo Wanyama ambaye yuko mashinani katika kaunti ya Uasin Gishu aweze kutueleza haswa hisia zao, alafu turejea studio tuzungumzie swala hili kwa kina. Wanyama, tueleze hali ni vipi kuhusiana na swala zima hili la majina ambayo iliweza kuwasilishwa kwa uteuzi.
Kanze, swala hilo limeweza kuleta kiwewe katika hasa kaunti hii ya Uasin Gishu. Pale tumeweza kuona wale walioweza kuwania katika viti mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu wamejitokeza na kusema kwamba si halali, majina yale yaliyotolewa si halali na haipaswi kuwa hivyo, kwani wengi wameteta wakisema kwamba walioteuliwa ni mipango za kando za wengine viongozi, ni marafiki, ni watu wa jamii. So kwa hivyo tunao wale ambao tungependa tuzungumze, baadhi tu ya wale ambao waliweza kusimama katika viti mbalimbali, watueleze ni yepi yaliyoweza kujiri katika uteuzi wa majina hayo. Pengine tuanze na mnenaji wao atuzungumzie tu ni vipi majina haya yaliweza kuteuliwa ya kwenda katika bunge ya kaunti.
Kwa majina ni Abraham Mutuol, nilikuwa nawania kiti ya Senate wa Uasin Gishu County. So tuko hapa kama representative ya waniaji zaidi ya 300 kutoka Uasin Gishu County ambao hawakuhusishwa wakati walikuwa wanatengeneza ile list. Na tumekuwa tukilalamika, hata siku mbili zilizopita pia tuliita press conference na tukalalamika. Lakini shida ni kwamba wale ambao walipita kwa ile primaries, wao wenyewe waliketi chini na wakatoa majina ambaye hawakuhusisha wenye walikuwa wamewania. So tumesema pengine wengine walikuwa ni girlfriends, relatives, marafiki na pia mpango wa kando. So sisi tunasema kwamba ni lazima waniaji zaidi ya 300 wa Uasin Gishu wahusishwe wakati tunatengeneza hilo list. Asante.
Pengine ni wakina nani hawa ambao wameweza kuchaguliwa na kuweka katika hiyo orodha?
Hata wakati huu tukiongea, ile list imefichwa. Kama ya Elgeyo Marakwet, ile list imewekwa kwa mtandao na kila mtu anajua wale 16 ambao wamechaguliwa kwa Elgeyo Marakwet. Lakini Uasin Gishu imefichwa, hatuwezi jua wakati huu kwa sababu wenzetu ambao ni zaidi ya 300 hakuna hata mmoja ambaye ameingizwa ndani. Ndio tunauliza hii watu wametoka wapi?
Tumeweza kuona hivi juzi mkiteta kwamba wale ambao wameweza kuwekwa hapo ni mipango ya kando ya hao viongozi, ni watu wa huko. Mmeweza kudhibitisha haya?
Tumethibitisha, lakini kwa sababu hatuwezi tukataja majina, lakini kila mtu anajua ni mipango ya kando, ni ma relatives, ni marafiki Na kila mtu anajua, lakini hatuwezi tu tukataja majina, inajulikana.
Msimamo wenu kama wale ambao mliweza kuanguka katika mchujo ni upi iwapo hii orodha haitabadilishwa?
Kitu ambayo si lazima tuseme ni kwamba wakati tulikuwa tuna apply kama waniaji kutoka chama ya Jubilee, tulihakikishiwa na president na deputy president kwamba sisi tutakuwa tunashughulikiwa kwa mambo kama hii. Lakini sasa msimamo wetu ni kwamba ile list ni lazima iweke kando, na wale ambao walikuwa wanahusika wakuja waketi chini na sisi, zaidi ya watu waniaji 300, tukae chini na tutoe list. Hata kama mimi mtu alikuwa nawania Senate, lakini sitaki kuwa kwa ile list, si ku apply, lakini nataka a credible fair process ambayo inajumlisha kila mtu.
Okay. Kanze, pengine tuzungumze tu na mwaniaji mwingine kwa kifupi tu, pengine hii orodha ambayo imeweza kutolewa, mbona wewe una shida nayo na hutaki kwenda katika bunge ya Assembly?
Unajua dalili ya mvua ni mawingu. Kuna malalamishi Kericho, kuna malalamishi Nakuru, Laikipia pia wamelalamika. Kwa hivyo hao wote sio wenda wazimu, na hapa ni ngome ya Jubilee. Kwa hivyo tunasema kwamba president na deputy president wanajua ya kwamba hapa ni ngome ya Jubilee. Kwa hivyo maneno isipotengenezwa vizuri katika ngome za Jubilee inalete kasheshe. Kwa hivyo tungependa tuseme ya kwamba hiyo list irejeshwe. Imefanywa kichini chini, chini ya meza. Tunaambiwa tu tungojee Kenya Gazette. Lakini sisi kama wawaniaji, sisi wengine hatuhitaji. Tunataka watu ambao wasiojiweza wawakilishwe. Kila sub county katika Uasin Gishu ihusishwe, kuwe na hata mtu mmoja.
Tumeweza kuona mkisema kwamba kama hiyo list haitabadilishwa, pengine mtabadilisha mkondo ama msimamo wenu wa kisiasa.
Sisi tuko Jubilee, hatutabadilisha mkondo wetu wa kisiasa, lakini tungependa pia hata kama tuko Jubilee, mambo ya Jubilee iwekwe sambamba. Hatutaki chama chetu ambacho tunataka kishinde kiwe na makelele. Na sana sana deputy president anatoka hapa na hataki hizo makelele, na hata hiyo list ye mwenyewe ajui. Ni watu fulani ambao wametengeneza mambo yao ya kangaroo ambayo hatutaki.
Naam, Kanze, unavyosikia kitumbua kimeshaingia mchanga hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Tunangoja tu kuona ni nini kitakachotokezea baada ya hawa vile walivyosema watakuwa wanaelekea mahakamani kupinga orodha ambayo imetolewa. Sina mengi kwako studio, Kanze.
Shukran sana Wanyama, na bila shaka hisia hizo zimeweza kusikika kila mahali, sio kaunti ya Uasin Gishu peke yake. Nitarejeza mazungumzo studio. Bigambo na Dina, swala la uteuzi limeendelea kuwa kidonda sugu sana kwa vyama, na wakati huu inaonekana kwamba wengi wamejaribu kupapasa wengine mabega kwa sababu waliweza kukosa kiti wakati wa mchujo, hasa wamewaleta katika uteuzi wa Senate na vile vile wa bunge. Swala zima la uteuzi wa vyama ni kipi kinachoangaziwa zaidi ama kinachostahili kuangaziwa zaidi wanapoteua watu hao?
Mwanzo sio ajabu mchanga kuingia kwenye kitumbua, jinsi alivyoeleza Wanyama. Na wakati wa uchaguzi kama huu, masuala mengi huibuka kuhusu ama utetesi mwingi kuhusu orodha hiyo ya majina ya wale ambao chama fulani kimependekeza kuteua. Lakini sheria ya vyama vya kisiasa inaruhusisha chama chochote cha kisiasa kuweza kuteua yeyote ambaye ni mfuasi ama ni mwanachama wa chama hicho katika bunge ama senate ama bunge la kaunti.
Wa chama.
Na baadhi ya mambo ambayo chama cha kisiasa inafaa kitilia maanani, ya kwanza ni kwamba awe ni mwanachama, pili awe ni mtu ambaye ana uaminifu kwa chama na kwamba amefanyia chama kazi na amefurahisha chama. Lakini tunajua kwamba hapa Kenya kwa muda mrefu sana katika historia ya demokrasia yetu, wakati ambapo chama kinapata nafasi ya kuweza kuwateua watu ambao watakuwa ni wajumbe kadhalika, wengi wa wale ambao wanateuliwa sio watu wale ambao pengine ati wana ule uzoefu wa kazi fulani ama utaaluma fulani ambao pengine chama inahitaji. Ukiangalia hata pengine bunge ile ambalo sasa hatamu yake imekwisha, wengi wa wale ambao waliteuliwa hata walipoingia tuseme katika senate ama katika bunge, utendakazi wao haujaonekana wazi ama hujafurahisha wananchi wa kawaida.
Kwa hivyo unapata kwamba ndiposa wanasiasa hao kutoka bonde la Ufa wameweza kueleza tetesi zao kuhusu swala hilo. Na pia ingekuwa ni jambo muhimu kwamba vyama vya kisiasa viweze kuteua watu ambao tuseme kwamba wana sio imani tu peke yake, lakini hata tajriba yao, ili kwamba wakiingia katika bunge ama waingie katika baraza la bunge ya kaunti, wanaweza kupatia na chama uzito ama siasa uzito ama utendakazi uzito fulani ambao unaleta manufaa kwa wananchi wa Kenya.
Naam. Bidina, pengine upande wako, maanake hatujaweza kuona kwanza orodha zima ya chama cha ODM, maanake kuna vyama vingine ambavyo bado havijaweza kuwasilisha orodha hiyo. Lakini kama alivyoweza kusema Javas ni kwamba chama kina hiari ya kumchagua yeyote wanayemtaka kuwa pale. Lakini unaangalia kwamba wengine wanaona kwamba kuna watu kutoka upande mmoja ndo wanaweza kuteuliwa zaidi. Swala hili la kuchagua watu ambao wanapendelewa na hawataweza maanake wengi wanaenda kuchangia katika vyumba mbalimbali, ile jumba la Senate na pia jumba la bunge, sio? Kwa hivyo lazima wao wanapeleka mtazamo fulani katika lile jumba, lakini tunaangalia kwamba tunaona wengi wanaoteuliwa sio sana sana kwamba wataweza kupeleka mchango wowote. Je, inaathiri vipi siasa yetu ama siasa katika bunge zote mbili, hiyo ya Senate na ya bunge ya kitaifa?
Inaathiri kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu unapata mtu ameteuliwa, mtu hata haelewi katiba inasema nini kuhusu vitu fulani, na ameteuliwa, labda ameenda bunge, labda ameenda kwa county assembly. Unapata yeye kazi yake ni kukuja tu asubuhi na kuenda nyumbani na kungoja kulipwa, na amewekwa hapo kuweza kuwakilisha wananchi katika kwa kugenerate bills, vitu kama hivyo, na mtu kama huyo haelewi. Na mara nyingi unaona vyama ndio kuweza kureward watu katika chama si kitu mpya, hata nchi zingine zinafanya, lakini una reward mtu ambaye unaona pia ataweza kurahisisha ama kusaidia chama yako.
Kibaya.
Kwa mfano kama Jubilee na NASA wakiingia serikalini, unataka mtu ambaye anaelewa manifesto na akienda katika hizo nyumba anajua vile ambavyo ataweza kutetea hiyo manifesto na kufanya hiyo manifesto iweze kukuwa implemented. Lakini kwa sasa unaona watu wanachukuliwa tu kwa sababu labda anajua mtu fulani. Unaona wabunge wanachagua watu wao, wanapeleka list, unaona watu wanalipa pesa, unaona kunakuwa na shida sana sana kwa wanawake, kwa sababu unapata wanaume ambao wako katika hizo nafasi wanataka hata kuwa na uhusiano ya kimapenzi na wanawake ili wapatiwe hizo nafasi. Kwa hivyo unapata inakuwa ni shida kubwa, na si shida peke yake ya ningesema mrengo mmoja, ni shida ambayo hata ODM sasa hivi kuna watu ambao wanalia na wanateta, wanasema wamefanya kazi katika chama na kuna mapendeleo. Unaona wazi wazi mtu anatolewa ng'ambo, anakuja kupatiwa nomination, na labda mtu amejitolea, mama amejitolea, amekuwa akishughulikia chama, alafu ana expect atapatiwa kitu, hapatiwi. Kwa hivyo ningependa kusema ni muhimu, kwa sababu bado tuko na time.
Hapati chochote. Yeah.
Baada ya zile jina zilienda tarehe 24, wamepatiwa siku 14 ambazo labda wanapatiwa nafasi ya kugeuza, labda kama wamefanya makosa wanageuza hayo majina. Na ningependa kuomba sana sana tukiangalia masuala ya wanawake na wanawake ambao wamefanya kazi kwa roho moja katika vyama washughulikiwe vilivyo.
Wanageuza majina. Kwa vyama. Haya. Hilo ni sawa kauli yake Bidina ambaye analilia wanawake, anasema angalau wapate nafasi ya kuweza kuteuliwa. Bila shaka tumeona kwamba kuna orodha zingine vya vyama kwamba wameweza kuzingatia sana swala hilo la kuweza kuwateua wanawake. Lakini kama alivyosema, tutangoja tuone kama kutakuwa na mabadiliko yoyote katika zile siku 14 ambazo wameweza kupewa na tume ya uchaguzi ya IEBC. Mtazamaji, tutapumzika kidogo, tarejea zaidi na ziara za kampeni ambazo zinaendelea, tukifahamu kwamba Jubilee wakatoka katika eneo la Ukambani na NASA wakiwa katika eneo la Migori, tukiwa tunagusia masuala mawili matatu kuhusiana na manifesto zao na pia sera zao kwa ujumla. Upande wa pili wa studio, alafu tarejea baada ya muda usio mrefu.